Harmonize. Studio, where? Yeah.
Pipes Industry, mkombozi wa mabomba. Pipes Industry, mambo yote sasa bomba.
Yeah, naomba tuende kwa kasi.
Pipes Industry, mkombozi wa mabomba.
Harmonize.
Pipes Industry, mambo yote sasa bomba. Sambamba na dira ya serikali ya awamu ya tano yenye nia kusambaza maji safi salama. Maji taka tunayatupa mbali 2025 kote Tanzania tunywe yaliyo safi salama. Tuwakabidhi hilo jukumu Pipes Industry, maana wengine kelele usithubutu. Ndo mabingwa wa mabomba magumu. Pipes Industry, utatumia miaka milele hayashiki kutu. Tena hayatengenezwi mbali, ni hapa hapa Tanzania. Wawekezaji hodari wazawa wa Tanzania, bomba imara ngangali, kivyovyote utavyotumia, hata bei yake so ghali, ni nafuu kwa Mtanzania yoyote. Pipes Industry, mkombozi wa mabomba. Kuna bomba la GRP Pipes Industry, mambo yote sasa bomba. Milimita 250 upana, mkombozi wa mabomba. Kuna saizi tofauti tofauti mpaka milimita 3200 na mabomba haya hutumika kwenye miradi ya ujenzi, kilimo, umwagiliaji, hadi migodi ya madini, kupitisha maji taka kadhalika, kupasuka hayawezi hata kwa wafugaji, ndo chaguo lao ni amini. Mabomba yanokidhi ubora viwango vya taifa na kimataifa, ISO na TBS. Tena hayatengenezwi mbali, ni hapa hapa Tanzania. Wawekezaji hodari wazawa wa Tanzania, bomba imara ngangali, kivyovyote utavyotumia, hata bei yake so ghali, ni nafuu kwa Mtanzania yoyote. Pipes Industry, mkombozi wa mabomba. HDPE Pipes Industry, mambo yote sasa bomba la PVC Pipes Industry, mkombozi wa mabomba. GRP kiboko Pipes Industry, mambo yote asa wa Tanzania wameyaona, wanayapenda. Hadi Magufuli wameyaona, anayapenda. Asa wa Tanzania wameyaona, Raisi wetu Magufuli mabomba ameyaona.
Kwa heshima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano, naomba kwa heshima yake Watanzania wote tuinuke juu, tuimbe nyimbo kwa pamoja kumpongeza kwa pamoja. Okay, tuinuke wote. Tuinuke wote kwa heshima, afu tuweke mkono hivi moja hivi. Mkono hivi moja hivi juu. Mkono moja, viongozi wa serikali pia kwa heshima ya Mheshimiwa Rais Magufuli tuweke mkono juu, tuimbe nyimbo kwa ajili yake. Seven, are you ready? Jet 7, twende.
Le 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 le.
Are you
I wish ningemwona Magufuli, nipige magoti, nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani?
Mchapakazi hachoki.
Ametuvusha vikwazo, wewe nami, ona nchi anavyoijenga, flyover tunazo, daraja Kigamboni, airport imeshajengwa. Acha nikupongeze kwa Air Tanzania, zidi baba tuongeze, Air basi Bombardier, standard geji tuteleze, kusafiri unasinzia. Acheni tu niwaeleze, Magufuli kapania. Hodari Magufuli, cheza nikuone, sopenda wabanwe choo magumu acheni. Hodari asa cheza nikuone, jembe toka Chato, Magufuli ndo.
rais wa wanyonge, aga mpole mtu wa dini hajachoka, tunashukuru. Amesame mara 70, Papii Kocha sasa yupo huru. Watanzania tupewe nini? Vilokufa yekavifufua, karudisha nidhamu serikalini, ukileta janja na tumbua. Sekta madini, umeme, maji, kero zimepungua. Elimu bure vijijini, watoto shule wanabukua. Kapu 2020 kura yangu wechukua. Asa tufiche ya nini? Magu uongozi anaujua. Dar es Salaam mwendo kasi, vituo vya afya kila kata. Machinga tunachapa kazi, tena huru bila shaka. Buriki utalii ameongeza, uchumi uweze panda. Serikali Dodoma inapendeza, Tanzania ya viwanda. Odadi Magufuli, cheza nikone, wasopenda wabane choo. Magumu acheni. Odadi asa cheza nikone, jembe toka Chato. Magufuli ndo rais wa wanyonge. Asa wote wa Tanzania tusimame imara, yani wote Tanzania imara, Tanzania tusonge mbele. John Pombe Magufuli simama imara, yani sote tusonge mbele, Tanzania tusonge mbele. Oh, Mama Samia Suluhu basi simama imara, kwa pamoja tusonge mbele, Tanzania tusonge mbele. Baba Kasimu Majaliwa simama imara, kwa pamoja tusonge mbele, Tanzania yetu sote.
Makofi mengi kwake tafadhali. Anapata nafasi, naenda kwa unyenyekevu mkubwa kutoa mkono kwa Mheshimiwa Rais. Watu wasanii wana bahati hawa. Leo itasimulika leo Dar es Salaam. Makofi mengi kwake. Asante sana. Uzuri wako wewe ni msikivu sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya ujumbe huo sasa naomba nimkaribishe kwa heshima kubwa.